Wahi kuona mtu akitia maji kwenye tanki la mafuta la gari lake? Bila shaka ungehisi ni mwenda wazimu na pengine amechanganyikiwa kwa sana. Kila mtu anaponunua kitu cha thamani kina maelekezo ili kidumu. Vivyo hivyo mtengenezaji wa mwili wa mwanadamu naye ametoa maelezo. Mwili wa mwanadamu ni chombo chenye thamani kubwa kuliko chombo chochote duniani. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kuzingatia maelezo ya Mungu tupate kudumu. Biblia inayalinganisha mafanikio ya kiafya pamoja na ya kiroho, ya kwamba yanahusiana na kutegemeana zaidi katika maisha ya mtu. Mungu alitupatia kanuni za afya kwa kuwa yeye ndiye ajuaye tulivyo. Hivyo ametuchambulia vyakula vizuri vya afya tutakavyovitumia kula. Vyakula Mungu alivyompa mwanadamu ni kila mche utoao wingi wa mbegu na matunda ya kila mti ambayo matunda yake kwa ujumla yanatafunika. Matunda kwa aina yake, nafaka na jamii yako kwa jamii ya karanga pia soya pamoja na mboga za kondeni, ndivyo vyakula Mungu alivyompatia mwanadamu. Baada ya gharika, kila mnyama mwenye kwato zilizopasuka pale katikati na mwenye kucheua na kutafuna tena, mwanadamu aliweza ruhusiwa pia. Katika hao wote walio ndani ya maji mtakula hawa, Bwana Mungu alisema, ila yeye aliye na magamba katika mwili wake wote na aliye na mapezi, wadudu watambao wenye mabawa waendao kwa miguu yao yote minne, wenye mirefu miguu ya kurukia juu ya nchi, katika hao mnaweza kula. Maana Bwana atakuja na moto na magari na vita, upepo wa kisulisuli.